Iliyokuwa kwa wazazi imegura kwa mume. Sasa mke baada ya kuolewa, kila taa iliyokuwa awafanyie wazazi, taa ile imerudi imegura kwa mume. Walam yabqa lil abawaini alaiha taa, haikubakia taa yoyote kwa wazazi juu ya mke huyu. Fa inna kulla ta'atin kanat lilwalidaini intaqalat ila zawji walam yabqa lilabawaini alaiha taa, kwani kila taa iliyokuwa kwa wazazi imegura kwa mume baada ya mke kuolewa, ile taa ile imegura kwa mume. Walam yabqa lilabawaini alaiha taa, haikubakia taa yoyote kwa wazazi wake juu ya mke huyo. Qala tilka ay ta'ata alwalidaini wa hadhihi yani ta'ata zawji wajabat biluhud, hiyo taa ya wazazi na hii taa ya mume wajabat biluhudi, imepasa kwa uhud, kwa ahadi. Kwa hiyo mwanamke kabla ya kuolewa, naam, ni lazima awatii wazazi wake, lakini baada ya kuolewa ni lazima amtii mume kwanza. Taa ya mume ni aujab, ni wajibu zaidi kuliko taa ya wazazi baada ya mke yule kuolewa. Kwa lazima kila mwanamke ajue hayo, ajue hayo, isiwe tena ni ugomvi, mimi nimeitwa na baba leo, nimeitwa, kwa hiyo mimi natoka. Hapana, mume akisema usitoke, hutoki. Akisema usitoke mume, naam, unatakiwa usitoke. Kwa sababu gani? Taa ya mume inatangulizwa kuliko taa ya wazazi. Wasuila rahimahullahu an imra'atin tazawwajat wa kharajat an hukmi walidayha fa ayyuhuma afdalu birruha liwalidayha au ta'atuha lizawjiha. Aliulizwa Sheikh al-Islam rahimahullah kuhusu mwanamke aliyeolewa, wa kharajat an hukmi walidayha, akatoka na hukmu ya wazazi wake, akatoka katika hukmu ya wazazi wake. Fa ayyuhuma afdalu, nani katika hao ni bora zaidi, birruha liwalidayha, kuwafanyia wema wazazi wake, au taatuha lizaujiha, au kumtii mume wake mke huyo. Faajaba rahimahullah, alhamdulillahi rabbil alamin, almar'atu idha tazawwajat kana zawjuha amlaka biha min abawaiha wa ta'atu zawjiha alaiha aujab. Akajibu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, alhamdulillahi rabbil alamin, almar'atu idha tazawwajat, mwanamke akiolewa, kana zawjuha amlaka biha min abawaiha, anakuwa mume wake anammiliki zaidi huyo mke kuliko wazazi wake. Wa ta'atu zawjiha alaiha aujab, na kumtii mumewe mke huyo ni wajibu zaidi kuliko wazazi. Wa ta'atu zawjiha alaiha aujab, na mwanamke huyo kumtii mume wake ni wajibu zaidi kuliko kuwatii wazazi. Jawabu la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Majmu'i al-Fatawa. Faya man tahtarina baina al-abawaini wa baina zawjik, ewe unayetia shaka baina ya wazazi na baina ya mume wako, fala tahtari, usitie shaka sasa katika jambo hilo, wala usitaraddad. Fa inna Allaha a'ta likulli dhi haqqin haqqah, kwani Allah amempa kila mwenye haki haki yake. Wa a'ta likulli wajibin ahla, na amempa kila mwenye wajibu wajibu wake. Fawajibu ta'ati zawji alayki aqwa, kwa hiyo wajibu wa kumtii mume kwako una nguvu zaidi kuliko kuwatii wazazi. Fawajibu ta'ati zawji alayki aqwa, wajibu wa kumtii mume kwako wewe mke ni aqwa, una nguvu zaidi wajibu huo.